Wewe tulia. Nenda. Sogea hapa.
Wewe vipi jamani?
Tulia, sikiza kitu kimoja. Mimi nishakuelewa na nakuhitaji. Sawa? Eh? Nakutaka kimapenzi. Uwe gashi wangu.
Hebu niache. Wewe kaka una wazimu eh? Wewe vipi wewe? Unafikiri kila mwanamke ni wa hivyo kumchukulia unavyotaka wewe? Kaka jiheshimu. Mimi si mwanamke wa hivyo unavyofikiria wewe. Alafu mimi ni mke wa mtu. Umenielewa? Na sina tabia kama hizo unazowaza wewe.
Wewe gashi vipi wewe? Wewe unanichukuliaje nini? Eh? Wewe umeingia katika mtumbo wa kibwengo. Tulia hivyo hivyo, alafu sikiliza. Unajiona umejipata nini eh? Alafu kaa kimya. Hapo kwa katika utawala wangu, sawa? Nisikilize mimi tu hapa nikiongea unanisikiliza. Alafu sitoshe umepita katika mita yangu nini hapo unaleta mangonzo nini maana yake? Nakuelewa, nakuhitaji uwe gashi wangu, sawa? Unaelewa?
Yaani mimi nitoke hapa niende geto kwako wewe?
Tuweza tugeto wewe, usifanye unajiweza wewe.
Wewe vipi? Wewe hebu niache.
Twende geto wewe.
Niache bwana, niache.
Tulia wewe.
Niache.
Wewe sikiliza, usilete piga hizo.
Hebu niache.
Mshushe.
Sikiliza mwanangu, sawa? Wewe usijifanye fisi au sio bwana, simba tafuta afu uende kula nyama. Afu gashi. Nakuja mwenye mageto.
Dogo. Ondoka.
Fresh mwanangu.
Na naona tokea wapi? Hivi ndio maadili hayo? Mke mtu unakuwa namna hii kweli? Ndio mke mtu anishiki hivi? Kwa maisha yako ulikuwa na wewe? Hatoa mbovu wako. Mvua. Mbavu sana wewe. Ni watu msoko na heshima na watu kwa sababu gani? Wewe mke wa mtu umeolewa kwa gharama kubwa kabisa. Mbona mambo kiasi hichi? Nini maana yake hiyo sasa? Wewe mtu kiasi hichi? Hebu toa nguo zako kuvaa ndani, utoke zako hapo. Kama nguo zako ndani utoke hapo. Kunguni wewe.
Odi wenyewe bombani.
Karibu. Dunia ni nyembamba dadangu. Yale mlionifanyia sasa leo hii tumekutana. Alafu unaonekana we ni mgeni, umekuja kabisa mtaani kwetu. Karibu. Teka. Unaonaje hiyo? Kuwa tumekutana. Ulifikiri kuwa tutokutana? Usimtendee mtu ubaya. Yaani usimfanyie mtu ubaya. Lile mlionifanyia huko leo hii tumekutana. Sasa sikiliza. Leo mimi nakupa ofa. Yaani hapa kwangu utateka maji bure kabisa. Sitachukua hata mia yako. Siku zote kwenye maisha tunafundishwa tusilipe ubaya kwa ubaya. Tunatakiwa kulipa ubaya kwa wema. Kwa ule ubaya ambao mlinitendea, haya ndo malipo yake. Karibu.
Mwanangu umezingua. Yaani umeyumba. Yule gasho wako sikaja kunifuata ndugu yangu. Kaja winja winja. Kaja ngija ngija. Wa vipi tena shemeji? Oh, shemeji yangu mimi bwana ndugu yako vitu anavyonifanyia sometimes sivielewi. Huvielewi nini? Oh. Bwana ndugu yako kila nikikutana naye fimbo. Kila nikikutana naye fimbo, achagui sehemu ya kukuchapia. Fimbo tena. Mimi bwana maamuzi niliochukua naona kama vipi? Nikawaelekeze wazee. Mimi kwenye swala la wazee nikashtuka. Kama unavyojua ndugu yangu kule kwenye tuna makesi kibao. Sasa hivi tena wazee wanakuja maskani, nadhani kinatokea nini? Kikaloti tena. Tunakuwa tumeisha jela. Ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nikajaribu kuongea naye, yani unajua nimebonga naye. Dakika za jioni tu anakuja kunio, basi shemeji, mimi nimekuelewa. Nikaona baridi. Sema ndugu yangu, hayo mambo achana nao. Achana nao hayo mambo ndugu yangu, tutaisha.
Hizi mimi ndo kuguza zangu. Unaelewa? Alafu mimi habari za kumbembeleza demu mimi sinaga yani. Yaani mimi kwangu nguvu ndo mtaji. Unaelewa? Hizo habari za kwenda kumlamba demu oh si nini si nini mega simbembelezage yani. Begani fimbo. Unanielewa? Hizo habari mimi za kuswaga si kama mnataka nyie mabrother men, mimi sio brother men man. Unaelewa? Kwa hivyo vitu mimi siwezaji. Afu dogo mbona habari za kimama mama hizi bado unaletea maskani hapa habari gani yani?
Hata ukiongea hivyo utaonekana kama mimi nachamba. Ukiongea hivyo inaonekana kama mimi naongea taarabu yani. Nachamba ndugu yangu. Sema baridi, wewe ndo maisha ambayo mwenyewe umeyachagua. Umeamua kuishi hivyo. Baridi, ila siku zote unaambiwaje? Wajinga sio wengi. Siku moja utakuja kumpata mwelevu. Ndio tunarudi kule. Chinkunola ndini nkunuile. Mwisho wa siku karoti jela. Mimi muda huo sipo. Kama kawaida yangu.
Oya wewe sikiliza dogo nikwambie kitu kimoja, sawa? Haya mambo ya kishamba katika maskani yangu mimi sitaki. Wewe nitakufuta katika utawala wangu unajua, unanielewa? Afu mimi sipendi hizo pigo unajua. Hizo pigo za kishamba unajua unaniletea. Aka kadogo FC hauna siri. Oya wewe. Wewe. Mimi mtu mbadi mimi kontao katika cheki tao unajua. Oya wewe utakoungae ujue maneno haya utakoungae wewe. Wewe utapaona pamoto ujue hapa.
Shogangu hasa vipi sasa hivi?
Acha ginja ginja shogangu. Watu wamechoka sasa hivi maregesho nguo mkononi. Kila mtu anahangaika.
Hali ngumu shoga yangu. Shoga yangu. Wageni wako.
Ha?
Sina wageni kama
Umekaa mwenyewe unachambua mboga huna hata wasiwasi kama ushayavavanga huko, au sio? Sasa bibi, tumekuja hapa. Tumekuja hapa kwa sababu yako wewe. Isingelikuwa wewe, mimi nisingemjua Nelvis. Na unalijua kabisa nilichokifanya kwenye shughuli ya Nelvis. Lakini Nelvis kakimbia na wewe upo leo nipa kadi, haujamshauri chochote, haujamwambia chochote na haujanitafuta kunipa chochote kile. Mama, jiangalie. Jiangalie, mimi sio mpole kihivyo ujue. Afu mimi sio mnyonge ujue. Ananichukuliaje huyo?
Sikiliza wewe bibi, umesikia bibie? Sijui umetuelewa. Kama hujaelewa, iko siku utaelewa. Mimi naitwa Shishi Oji, mtoto wa Dar es Salaam. Sijui umenielewa? Umekaa hapo sura nyeusi, sura imekupalama, kazi ya utapeli tu wewe na Elvis. Wewe ndio uliotuletea kadi kuja kutualika shughuli. Mwenzako si tukimpa kadi, mwanangu akimpa kadi shughulini aji. Kwa maana hiyo mwanangu vile vitu vyote alivyomtunza Nelvis kavitapeli, si ndio maana yake? Umekaa hapo sura imekupalama kama jiwe kiama, sura nyeusi kama mdomo wa mbwa. Inahusiana na nini mkamtapeli mwanangu? Sasa sikiliza nikwambie. Huu mguu umekujia wewe. Sijui umenielewa? Na kama hujanielewa, one day moja utanielewa. Vitu vya mwanangu kama vijarudi, vitu vyako wewe halali yetu sisi. Vitu vya Nelvis halali yako wewe.
Iko hivyo mamdogo.
Sijui umenielewa?
Yaani iko hivyo. Kama Nelvis hajarudisha vitu vyangu, tukija hapa tunabeba vitu vyako wewe. Alafu wewe utamtafuta yule mpumbavu mwenzio akurudishie vitu vyako. Umenielewa mama?
Umenielewa vizuri?
Mimi ndio Shishi mtoto wa mjini. Yaani mimi ndio Shishi mtoto wa mjini. Namba moja tu, nyingine hakuna hiyo. Sijui umenielewa? Kwa makini.
Dada zangu mimi naombeni mnisamee kwa sababu mimi nimemleta mimi yule mtu, naombeni msamaha, mnisamee sana.
Alafu usilete mambo ya kujihurumisha hurumisha hapo, tafikiri upo kanisani unatubu dhambi zako. Umenielewa mama wewe? Usijizime data mwenzako, nitakuwashia wifi sasa hivi. Mimi nimevurugwa mwenzio, sio mpole kihivyo ujue. Uzi we, sisi hapa tumekuja leo.
Shizi mkubwa
Tukija tena hapa kama akijaleta tunabeba vitu vyako. Tunaondoka.
Vitu vyako na yetu sisi ndio makomando. Alafu mimi ni jeshi la mtu mmoja namsaidia mwanangu.
Nishawaelewa ndugu zangu.
Si umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Pumbavu zenu nyie, watapeli wakubwa. Si lazima wapalama kwa sababu ya utapeli utapeli. Umeniona mimi? Jeshi la mtu mmoja ili hapa. Kama vipi nyuma yangu makomando wengine wapo vile vile mkishindwa vita. Si umenielewa? Sichezeni, sichezeaje ujue. Jiji la kwangu, mjini kwangu sichezeage.
Nimekuelewa dada.
Naondoka hapa, tukija tena vitu vyako halali yangu ujue. Vaneli wisi halali yako wewe. Mwenda wazimu mkubwa wewe.
Shoga yangu.
Nimekuja hapa nataka kujua kuhusu dada yako Kinoge.
Maana kaharibika. Natafuta chanzo, maana wewe ni ndugu yake. Eh?
Ninachokijua kwa dada yangu, chanzo cha kuharibika dada yangu ni mama mdogo Shishi. Amemharibu sana. Dada yangu hakuwa vile kama ulivyokuwa unamfahamu zamani, sasa hivi hayuko vile. Amebadilika sana na ameharibika vibaya mno. Sasa hivi sio yule uliyekuwa unamjua. Sasa hivi ukimwona utamkimbia, ni aibu.
Amekuwaje?
Shangazi, Da Kinoge anavaa vikuku miguu yote. Achana na hayo, nguo anazovaa, vipenseli vya hapa. Achilia mbali yote hayo, kwenye shughuli, ukimuona kwenye shughuli utamkimbia. Akishika ardhi akaanza kutikisa yale maboga yale, utaona aibu wewe. Yaani aibu naona mie kabla yake yeye. Tena yeye anaona kabisa vizuri kabisa, haoni tabu. Utamkimbia ukimuona. Yaani kama sio yeye. Achilia mbali na shughuli, bado madeni, mikopo kila kona. Kama unataka kumrekebisha yule, anza na mamdogo Shishi. Yule ndo chanzo.
Mazali ushaniambia hivyo, na wewe ni ndugu yake, tunaweza tukakaa naye tukamuelekeza na akaelewa. Sijui umenielewa epi? Maana na wewe umetulia, usije kubadilika kuwa kama Kinoge. Maana watoto wa siku hizi wenyewe mnajiita watoto wa mwaka 2000.
Aka mimi huko siko.
Haya, maana dunia mzunguko. Niko hapa hapa, nitasikia taarifa zako.
Dada, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru pia kwa kufika, kwa sababu kwa hali ambayo tulikuwa nayo sikutegemea kabisa kama unaweza ukafika. Nilikuwa natamani au nilikuwa naomba utambue kuwa mimi sina mahusiano na mumeo kabisa, na sijawahi kuwa na mahusiano na mumeo. Mimi ni daktari na lengo langu kubwa ni kumsaidia mumeo atoke katika hali hiyo ya madawa ya kulevya. Na nikaangalia weakness yake ni nini, nikaona kuwa ni mtu wa wanawake. Nikaona bora niingilie hapo hapo, kikubwa niweze kumsaidia mume wako. Na ndio maana ukakuta tuko katika hali ile, lakini sina lengo baya wala sina nia mbaya kabisa. Lengo langu kubwa ni wewe dada yangu unipe ushirikiano, ni wewe tubadilishane namba za simu, tuwe tunawasiliana ni namna gani ya kumsaidia mume wako tu. Basi aanze dozi ya methadone, kwa sababu ndio dozi ambayo itamsaidia mume wako. Na hiyo njia niloitumia ni njia ambayo nimeona ni rahisi kumuingia mume wako na ni rahisi yeye kubadilika. Kwa hiyo naomba dadangu nielewe kwa hilo.
Ni kweli namshukuru sana Mungu. Lakini pia nikushukuru na wewe pia. Hivi unajua kama sio Mungu, wewe saizi ningekuwa nimeshakufanyia kitu kibaya sana. Yaani mimi nilishakupeleka wewe mpaka Kilingeni. Lakini huwezi amini. Mganga alinifukuza kabisa alipoona jina lako tu. Na akaniambia kwamba huyu hana shida yoyote juu ya mume wako. Lakini sikumwamini. Sikumwamini. Lakini nilipotoka pale, kila nikitaka tena kwenda kwa mganga mwingine, moyo wangu ukawa mzito. Kila ninavyojitahidi, moyo wangu ukawa mzito. Sasa leo hii naamini kwamba ni Mungu ndo aliamua wewe nisikufanyie kitu kibaya. Haya, tizama, kumbe wewe ni ndugu yangu. Ningekufanyia kitu kibaya, dada yangu angenielewa vipi? Shemeji angenielewaje? Hata jamii ingenionaje basi mimi kumfanyia vibaya ndugu yangu? Alo, katika hili sina neno zuri la kusema zaidi ya kukushukuru. Mungu akubariki sana.
Yeah, ni kweli kabisa. Dada, kila jambo zuri na kila jambo ambalo ni jema, Mungu mwenyewe anaingilia kati. Kwa hata hili pia nafikiri ni jambo jema na ndio maana limefika hapa. Kikubwa zaidi ni mimi na wewe kuwa na ushirikiano. Basi.
Halo spaziwa wangu, niambie.
Mama, shikamoo.
Marahaba za huko kwenu?
Salama, sijui huko mama.
Ah, si tunamshukuru Mungu tuko salama. Niko hapa shamba nalima lima mwana. Mama. Vipi wazima wote huko lakini?
Baba, sisi huko wazima, lakini sio kwema.
Sio kwema?
Yaani mama, huko kuna matatizo makubwa. Yaani ninachokuomba mama yangu, fanya hima. Ikiwezekana hata leo hii mama, jioni ya leo uingie mama yangu.
Lakini jamani, kwani huwezi kuniambia tu mpaka uniambie nije huko? Wewe niambie tu kwenye simu, nitajua nitatatua vipi.
Mama yangu, mpaka nakupigia simu nakwambia hivyo, ile jambo haliwezekani kuongeleka kwenye simu mama. Inabidi wewe uje mama.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa taarifa zenyewe umenipa jioni hii. Basi acha leo mimi nijiandae, kesho asubuhi napanda gari na kuja huko, sawa?
Haya mama. Haya.
Hata sio kuna tatizo gani?
Mimi sina gumu. Sawa. Mimi ninachotaka kwamba nifahamu na nijue kama huyu mtoto kwa mwisho ni wa nani. Hiyo ndio lengo langu mimi. Sasa ikiwa nikikuuliza wewe unaruka ruka tu, nikikuuliza unaruka ruka, mimi sijui kwamba una maana gani. Sielewi. Sasa Mungu, wewe upo, mimi nipo. Wewe unatamba sana. Sasa leo wewe muondoka, wewe nibaki mimi. Unampeleka wapi mimi? Anauma huyu, unataka apate mila, nampeleka sehemu gani? Mwafrika huyu ana mila zake, ana kabila lake huyu. Ili tuwe sawa. Ili tuwe sawa. Nijue babake. Yaani hapo nitakuwa nimekuelewa vizuri. Lakini kama sivyo, hakuna amani hapa ndani hata kidogo.
Naomba unisamehe kakaangu. Maana hilo swala nilikaa nalo kwa muda mrefu. Nilishindwa hata kumtambulisha baba wa huyu mtoto. Maana baba yake mwenyewe amekuwa ni chenga. Tena mnala haujakaa vizuri.
Unamaanisha nini kwa mnala mbovu?
Kila nikimwambia aje kujitambulisha hataki kabisa. Maana ni mtu wenyewe ni chenga, tena unga, mnala wake bize, unapanda na kushuka kaka. Naomba unisamehe kakaangu. Sitoweza kurudia tena.
Hivi dada, bado unaingia tu katika mikumbo ya watoto wadogo, umri uliokuwa na wewe. Ama kweli niamini, mchana nzi usiku mbu. Hata wewe. I say. Unanichosha kabisa yani. Mimi naondoka. Lakini nasema hivi, hawe mnala, hawe chenga, ufanye kile inawezekana kutana naye hapa. Yaani nakuheshimu. Tulikuwa tunamwomba KINOGE, tunamwomba Moli, kumbe yani wewe ndio mpumbavu mkubwa. Wewe nadhani unajua vizuri.
Wewe binti wewe. Wewe Kinoge. Taarifa zangu hujazipata kutoka kwa mume wako? Eh?
Taarifa kuhusu nini?
Taarifa nimetoa tangu zamani sana ila mume wako hajakwambia. Nimesema ndani mwangu sitaki mkae watu kama nyinyi. Yaani wewe ni mchawi. Yaani hama, utoe vitu vyako vyote, ufagie nyumba yangu, kunguni wako wote wamenao. Siwezi kukaa na mtu mmanuma ndani mwangu. Wewe ni mshirikina, sikutaki uhame. Unang'ang'ana hapa kwako. Nimesema hama, kama hajakwambia hama. Sasa hivi hapa, toa vitu vyako, vilago vyako vyote, sitaki nione kitu ndani. Vyote huko. Ondoka.
Unaniambiaje nihame? Kwa nini usingeniandikia notes? Niandikie notes nipe, nijiandae kwa ajili ya kuhama. Sasa wewe unanikurupua tuhama vipi jamani eh? Sasa we bibi, nadhani unataka ujue upande wa pili wa Kinoge. Wewe uchawi unaoongelea wewe, ninauweza alafu naujua sana. Na sikutaka kukufanyia kama nilivyomfanyia Kidawa. Moyoni mwangu nimekuweka na nimekuthamini kama mama. Ila sasa kama unanitafuta unaendelea kunichimba chimba, kilichomkuta Kidawa kitakukuta zaidi ya mara mbili yake.
Yaani hapo hapo ulivyomloga yule mpangaji mwenzio, na hata utaniloga. Sasa mtu kama wewe bora nikuaishe, uhame ukaloge huko kwa wenzio, sio mundani. Ndani mwangu sitaki watu kama nyinyi. We, mtoto mdogo mchana namna hiyo.
Sasa subiria nikuoneshe. Kidawa nimemuonesha uchawi wa Dar es Salaam, ila wewe nadhani unapajua vizuri Kolelo. Ndio nitakao kushushia hapa.
Tena wai hama, nisubiri nini? Hama hii nyumba yako nang'ang'ania, si uhame. Nisubiri kitu gani cha kusubiri hapa? Mwanga mkubwa wewe. Ha! Unaloga wenzako kwapo kwa sababu gani tunakosa amani sisi? Hama tena haraka. Kinoge. Kinoge unati kusoni kwa Chinoge wewe Chinoge. Chinoge nisamee bure Chinoge miyago nisamee. Liswalo soko ndio mkoni loga mimi Chinoge ndugu yangu. Naomba unisamee mwanangu wewe, nilongaela mdomo usangalale ndugu yangu. Nisamee ndugu yangu wewe kwa mdodo wangu Chinoge.
Kuno wenu noerangani na jambo rangu no baba niwaerete. Kuno munu imai yuno imlala mgima yuno ngana kumurika bae lero rinoerangani. Wewe Natsi, kuna vinu vingi sana mgati mwako ambapo ipfinufo patsinengeti binadamu wote kujua bae kama wewe ubebile njoni mkati mwako. Wena tigu ya ero rino kuomba nokutuma sangano ino ugendo kaitendego yagoya nene ni mtsukulu wako mlachuma Chinoge nene nokwiranga mitimu yose ya Morogoro, mitimu yose ya Kolero, mitimu yose ya Kusimu niwe itula hasi inatsino igende ikoke na maisha ge mai yuno imai yuno kamba masasi deke ero rino baba igwe mwisho wake. Naweza nikahama kwenye nyumba yako leo leo, naita kilikuwa inasimama pale, nabeba vitu vyangu. Na hicho ndicho ulichokuwa unakitaka siku zote, mwana kulitafuta mwana kulipata, umelipata mwana mtafutaji.